Mtandao wa Chart Data Tanzania umetoa orodha ya wanamuziki wa Tanzania ambao wametazamwa zaidi YouTube mwezi wa saba, kwa maana ya mwezi Julai 2023. Unafahamu hii ni chati ambayo iwaga inatoka kila mwezi. Sasa jana ni tarehe 1 mwezi wa 8 2023, kwa hiyo chati ya mwezi wa saba imeshatoka, inayoonyesha wasanii wa Tanzania ambao wametazamwa zaidi. Hapa nazungumzia wasanii wanamuziki. Namba 1 imekamatwa na Diamond Platnumz akiwa na jumla ya views milioni 41.9. Namba 2 ni Rayvanny, views milioni 15.8. Namba 3 ni Harmonize kutokea Konde Gang Worldwide, views milioni 15. Zuchu kutokea Wasafi, views milioni 11.2. Jux kutokea African Boy, views milioni 10.2. Mbosso kutokea Wasafi, views milioni 9.82. Alikiba kutokea Kings Music, huyu ni CEO pia, ni views milioni 9.28. Marioo kutokea Bad Nation, views milioni 7. Jay Melody, views milioni 6.34. Rose Muhando ni mwanamuziki pekee wa Injili ambaye ameingia hapa akiwa na views milioni 5.24, au sio bana? So hizo ni orodha ambazo zinatolewa kila mwezi kwenye hii chati ya Charts Data Tanzania. Lakini pia kuna comment hapa ambazo zimesema kwamba huyu anasema Mondi ni habari nyingine. Huyu anasema Rose Muhando alipotea kwenye game zaidi ya miaka 10, kurudi bado anakuwa mwanamke wa pili anayefuatiliwa sana. Ukiangalia kwenye hii orodha wasanii wa kike ambao wameingia ama wanamuziki wa kike ambao wameingia kwenye hii orodha ni Zuchu kutokea Wasafi akishika nafasi ya 4, lakini pia Rose Muhando kwenye nafasi ya 10, umeelewa vizuri, akiwa mwanamuziki pekee wa Injili ambaye ameingia kwenye hii orodha, au sio? So big shout out kwake. Kuna huyu mwingine anasema kwamba hapo mtu naye muona anapambana ni Rose Muhando, yaani Zuchu ni nguvu tu za Mondi, ila akitoka Rose ndo mwanamke anayesikilizwa sana pamoja na kupotea kwenye game kwa miaka 10. Huyu anasema Lavalava anatuheshimisha wasio na nyota. So huyo amezungumza kwamba Lavalava anamheshimisha. Sijajua kwa nini amezungumza hivyo, kwa sababu Lavalava hajaingia kwenye hii list, au sio bana? Huyu anasema hivi, mbona kama Rayvanny tunamchukulia simple sana, lakini kwenye kila data ambayo inatoka kila mwezi Rayvanny utamkuta. Na unakumbuka pia ilikuwa ni mwezi wa 5 kama sio wa 6, Rayvanny alikuwa kinara pale juu na akamwambia Diamond Platnumz kuna kibaridi fulani hivi ambacho kinakuaga hapa juu. So baada ya mwezi mmoja Diamond akarudi pale pale. Anasema huyu anasema hivi chati inapatikana kwa mchakato upi? Ameuliza hivyo. Wanasema sio mbaya, kajitahidi msanii wako hivyo kwenye toto ya mwaka hatoachwa mbali, au vipi bwana? So chati imetoka. Huyu anasema ila Jay na Rose mwezi uliopita hawakutoa nyimbo yote, wapewe maua yao. Huyu anasema Lavalava hayupo, au sio bana? So hivyo Chart Data wametoa hiyo orodha ikionyesha wasanii ambao wametazamwa zaidi kwa Tanzania au ni wanamuziki wool jinli ya wanamuziki, yani wanamuziki ambao wametazamwa sana, na namba 1 ikishikiliwa na Diamond Platnumz, lakini Rose Muhando pia mwanamuziki wa Injili pekee ambaye ameingia kwenye hiyo orodha. Mtazamo wako ni upi, au sio? Lakini hakikisha kwamba umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi.